Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Mtakatifu Stefano Shahidi, katibu, mhasibu na viongozi wengine, wageni wote waalikwa wakiongozwa na Mheshimiwa diwani wa kata ya Itigi Mjini, kaka yetu na baba yetu Mheshimiwa Ali Minja, rafiki yangu pia Pasco Masele alimaarufu Paroko, ndugu yetu Seba na wengine tulioambatana nao na wanajumuiya wote, wanakwaya wote, niseme tena Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Saimon Sirilo, ni mtendaji wa kata ya Itigi Mjini, lakini kwa leo nipo kama mgeni rasmi. Awali ya yote, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametupa afya njema, na naamini wazo hili halijaanza leo wala jana. Wazo hili kutoka kwenye Jumuiya ya Mtakatifu Stefano Shahidi naamini lilianza muda mrefu, lakini baada ya kupata wazo hili na kuwa na sherehe ya pamoja ya kufunga mwaka kwenye jumuiya yenu, mlilikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu, mkaendelea kuliombea, na ninyi wenyewe kama wanajumuiya mkajikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu ili awape afya njema. Kwa pamoja kama wanajumuiya muweze kufika kwenye siku hii ya leo mliokuwa mmeiandaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kufika wote siku ya leo, japo wengine tumeambiwa wameenda msibani. Yote ni mipango ya Mungu. Lakini pia niwashukuru viongozi wenu wakiongozwa na dada yangu Vero kama mwenyekiti na katibu wako kwa kuona nafaa kuwa mgeni rasmi wa siku ya leo, miongoni mwa wageni rasmi wengi ambao wangefaa kuwepo katikati yao, mkaona kwamba nafaa kujumuika na ninyi kwenye sherehe hii ya jumuiya yenu. Si kana kwamba nafaa sana, yote tunasema ni mipango ya Mungu, na ameruhusu kwamba nimalize mwaka huu kwenye jumuiya hii pamoja na ninyi. Hongereni sana na shukrani nyingi ziende kwa viongozi wetu. Lakini ndugu zangu, kabla sijaenda kwenye risala ama kujibu risala yetu, mimi ni washukuruni na kuwapongezeni sana kwa sababu toka jana tulikuwa pamoja tukiwa na mheshimiwa diwani kama diwani wa kata ya Itigi Mjini, na ninyi kama wanajumuiya mliona si vyema tukakutania kanisani kwenye sherehe hii. Mlikaa mkatafakari na mkaona ni vyema sasa, kabla hatujawa na sherehe yenyewe, ni vizuri tukawa na matendo ya huruma yatakaowagusa watu wenye mahitaji maalum, yatakaowagusa watu wanaoumwa, lakini pia kufanya usafi. Na tendo lenu la huruma mmelifanya kwenye kata yetu ya Itigi Mjini, na sisi kama wenyeji na viongozi wa kata hiyo tuliona hatuwezi tukawaacha peke yenu, tukajumuika na ninyi jana. Kimsingi tulifurahi na hatuwezi tukaionyesha furaha ambayo tulikuwa nayo, lakini mmefanya jambo kubwa ambayo limegusa watu ambao walikuwa na masononeko na maumivu makubwa kama wagonjwa. Mungu awabariki sana. Kabla sijaendelea, ni nukuu mstari mmoja, na neno hili liwe ni neno ambalo litabaki kwetu sisi kama wanajumuiya, liendelee kutembea miongoni mwetu sisi kama viongozi na wanajumuiya kwa pamoja, ili yale ambayo tuliyafanya jana yabaki kwenye mioyo yetu, na mambo haya ambayo tumeyafanya jana yaendelee kuyagusa maisha ya watu wengine. Mstari huu ama neno hili fupi linasema hivi: Wakati tukiwa kwenye safari yetu hapa duniani, basi tuwe baraka kwa wengine. Kazi unayoifanya inakuwa baraka kwa watu wangapi? Au kazi yako imegeuka kuwa kitunguu cha kuwafanya watu wengine kutoa machozi, kuwaumiza au kuwavunja moyo wakati wanatamani kufanya mambo mazuri kwa wengine ili taifa letu liwe bora. Kila mmoja awe daraja kwa wengine na sio kikwazo cha wengine kutimiza ndoto zao wakiwa hapa duniani. Nimeona neno hili linawafaa sana ninyi wanajumuiya hii. Na kati ya vitu ambavyo nimejifunza kwenu ni kwamba hamjachagua fungu la kuwa vitunguu kwa watu wengine. Hamjachagua kuwa vitunguu maji kwa watu wengine, bali mmechagua fungu la kuwa faraja kwa jamii ambayo inawazunguka. Badala ya watu wale kutoa machozi, wamekuwa wakibubujikwa na furaha, kwa sababu jumuiya hii ya Mtakatifu Stefano Shahidi imekuwa shahidi kabisa kwa kutenda mambo mema kwa watu wengine waliokuwa wamekosa faraja. Zaidi ya kwamba jumuiya hii inahangaika kujikwamua yenyewe kiuchumi, lakini katika safari yenu, wakati mnahangaika kujikwamua kiuchumi, hakikisheni kwamba mnakuwa na faraja kwa watu wengine. Kwa nini tunasisitiza iwe hivyo? Tunaamini kwamba mnapokuwa faraja na sio kilio kwa watu wengine, hata ndoto zenu na malengo yenu ambayo mmejiwekea yatafanikiwa na yatakuwa baraka, na mwishowe mtatimiza malengo kama jumuiya ambayo tuliona kwenye risala. Mlianza watu wachache na sasa mpo watu wengi 25, kwa sababu kuna watu walijifunza mambo mazuri ndani mwenu. Kuna watu waliona viongozi waliopo hapa ni viongozi wazuri ambao watawavusha salama na kufikia malengo yenu. Mungu aendelee kuwabariki. Ndugu zangu, katika risala hii yamezungumzwa mengi, na katika wingi wa mambo ambayo yamezungumzwa, lazima tuwe na neno la msingi ambalo tunaondoka nalo. Neno la msingi ambalo tumeliona ni kwamba jumuiya hii mnataka siku moja muwe jumuiya mfano kati ya jumuiya nyingi, na utofauti ambao mnautafuta si utofauti wa kwamba mnaimba sana, wala si utofauti wa kwamba mnasali sana. Badala yake mnataka muwe jumuiya ambayo itakuwa imara kwenye uchumi, ili sasa mnapokuwa mnahangaika na mambo ya kiimani, mnapokuwa mnapambana na safari ya kwenda mbinguni, isitokee swala la uchumi linakuwa kikwazo cha nyie kwenda mbinguni, kwa sababu tunaamini wengine wanapata vikwazo vya kiuchumi ambavyo vinaingia mpaka kwenye mambo ya imani. Ukiwa una hali mbaya ya kiuchumi, na ninyi ni mashahidi, majaribu yatakuwa ni mengi. Ukiwa una njaa kali, majaribu hayatakuepuka, na mwisho wa siku, kwa sababu ya hali ulionayo, majaribu yale yatakushinda nguvu, utajikuta kwamba umeanguka kwenye imani kwa sababu uchumi haupo. Lakini kama wanajumuiya hawa, naweza nikapata mic nyingine, naona kama inakosa nguvu. Lakini kama wanajumuiya ninyi, lakini wanajumuiya ninyi kama mtakuwa mpo vizuri kiuchumi, tunaamini kwamba majaribu yatawakwepa. Leo hii watu wengi wanashindwa kuhudhuria kwenye jumuiya yenu. Leo hii watu wanashindwa kuhudhuria kwenye ibada ya Jumapili kwa sababu ya uchumi. Mtu anawaza, nikiondoka Jumapili watoto wangu watakula nini? Mwingine anasema kwamba nikiondoka nikienda kwenye jumuiya wanangu watakula nini? Lakini akiwa vizuri kiuchumi, ratiba za kiimani hazitaweza kupotea. Kuona ninyi wanajumuiya, malengo yenu ni mazuri, kwa sababu sisi kama Waumini wa kanisa hili kamwe hatuwezi tukatofautishwa kati ya imani yetu na mambo ya uchumi. Hatuwezi tukatenganisha sisi ambaye tumeokoka na mambo ya uchumi. Hakuna mtu ambaye atasema kwamba mimi sina shida na hela, acha niendelee kuishi maskini, acha nifanyeje, siku moja niende mbinguni. Kwa sababu tukiwa tunaishi hapa duniani, hata kama sisi ni Wakristo, bado tunahitaji fedha, bado tunahitaji uchumi, ili sasa safari yetu tukiwa hapa duniani isiwe na mawaa yoyote ama isiwe na changamoto yoyote. Lakini pia ili tuweze kuepuka na changamoto zingine na majaribu mengine ambayo yanaweza kukwamisha safari yetu. Kwa hiyo basi, baada ya kuona kwenye risala yenu kwamba nia kubwa ya ninyi wanajumuiya hawa ni kutaka kuwa na mradi wa pamoja utakaosimamisha au ambao utaijenga imara jumuiya ya Mtakatifu Stefano Shahidi, kwamba siku moja wawe na jambo ambalo linawaingizia kipato, siku moja muwe na kitu ambacho mnaweza mkajivunia. Na kati ya vitu hivyo ambavyo mmevichagua ni pamoja na kuwa na tenti ama turubai, pamoja na kuwa na ufugaji wa kuku. Na mimi kama mgeni rasmi naona kati ya mambo haya mliyoyachagua ni mambo sahihi. Bahati nzuri mimi ni mwalimu wa ujasiriamali pia, na katika mafundisho yangu huwa nawafundisha watu kwamba kabla hujaanza kuhangaika niende wapi nikatafute hela, huwa nawaambia kwamba lazima ujue ni wapi fedha zimejificha. Na sisi kama wanajumuiya wa jumuiya ya Mtakatifu Stefano Shahidi, mmeshachungulia na kuona wapi fedha zimejificha. Moja ya eneo kubwa ambapo fedha zimejificha ni kwenye changamoto. Mahali ambapo kuna changamoto nyingi, mahali ambapo unaona kuna changamoto, ndipo zilipo fedha. Mmefanya tathmini yenu na utafiti wenu, mkaona Itigi pamekuwa na sherehe nyingi, Itigi pamekuwa na uhitaji wa nyama, Itigi pamekuwa na uhitaji wa kuku, lakini kupatikana kwa kuku ni changamoto. Mkaona kwamba ili tuweze kuondokana na hii changamoto, tuitatue changamoto hii, lazima tuwe na ufugaji wa kuku, tuitatue changamoto na jumuiya yetu tupate fedha. Hongereni sana. Jambo la pili, mmefanya utafiti na uchunguzi mkaona kwamba kupitia sherehe hizi hizi nyingi kuna tunza, kuna birthday, sherehe zimekuwa ni nyingi nyingi. Si sherehe zote ambazo zinaenda ukumbini, si sherehe zote ambazo zinaenda kwa dada yangu kwenye ukumbi wake mpya pale wa Petivana. Kuna sherehe zingine zinafanyikia nyumbani, lakini sio sherehe tu, ipo misiba pia. Lakini haya yote yanahitaji maturubai. Kwa hiyo mmeona kwamba hii ni changamoto ambayo inawapata Wanaitigi, mkaona kwamba kwa sababu fedha zimejificha kwenye changamoto, acha tuitatue changamoto ya maturubai inayowapata Wanaitigi ili waweze kutulipa fedha. Hongereni sana. Kwa hiyo.